Yes bana, kutoka pande zote za dunia, mambo ni aje, mambo ni vipi? It's your boy Godwise once again, hapa ni Info Package. Yes bana, leo tunzetu 254 nchini Kenya, na hapa tunakutana na moja kati ya mastaa wa kike ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa muda mrefu, lakini pia ana impact katika game ya Bongo Flava kwa sababu aliwahi kufanya kazi na mastaa wawili wa kiume kutokea Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia Ommy Dimpoz. Anaitwa Victoria Kimani, mmoja kati ya wasanii wa kike wenye heshima kubwa sana kwa game ya East Africa. Yeah, for sure. In case kama ulikuwa ufahamu na kufahamisha kwamba Victoria Kimani alizaliwa nchini Uingereza, though ana uraia wa Kenya na ni raia halali kabisa nchini Kenya, though alizaliwa na kuishi nchini Marekani, au vipi bana? Ana umri wa miaka 39 na yupo single kwa miaka 3. So, moja kati ya mahojiano yake ambayo amefanya hivi karibuni aliulizwa kwamba ni kwa nini amekuwa single kwa muda mrefu, na majibu aliyotoa kidogo yamekuwa interested kwa sababu kwa jinsi ambavyo amea display ni kama hiki kitu kinawakuta wanawake wengi sana wenye age yake pengine, alafu wana kama hawaelewi hivi. Amesema sababu ambazo zimemfanya amekuwa single na asiolewe mpaka sasa licha ya kuwa na miaka 39, na kudai kwamba amekuwa single kwa miaka 3 kwa sababu kubwa ilomfanya awe single ni wanaume wenyewe, kwani wamekuwa ni watu wa kupenda wanawake wengi, moja hapo, mbili kujipendelea wao tu. Asawana akaenda mbali akataka kumuuliza, so ni mwanaume gani ambaye ana deserve kuwa na wewe au unataka mwanaume mwenye sifa gani? Kitu ambacho Victoria Kimani amesema ni kwamba vigezo vya mwanaume ambaye anatakiwa kuwa naye kwenye mahusiano, cha kwanza awe ni mcha Mungu, cha pili awe ni mrefu kumshinda yeye, cha tatu awe ni mwanaume ambaye atamweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu, yeye anaweza kwenda naye chachi na nini na vitu vingine kama hivyo. So vitu ambavyo vimezingatiwa hapa ambavyo vimemfanya amekuwa single, wala sio pesa kabisa, wala sio magari sijui marange na nini. Victoria Kimani hizo sio vitu vyake. Amesema cha kwanza uwe mrefu kumshinda yeye, uwe mcha Mungu, afu tabia za umalaya umalaya nini achana nazo, kwa sababu huo ni ubinafsi na kujifikiria wewe mwenyewe. Lakini pia awe na uwezo wa kukutambulisha mbele za Mwenyezi Mungu. So I don't know, hajaweka issue za dini hapa na nini, lakini nadhani utakuwa unaelewa kama utakuwa unafuatilia Victoria Kimani. Ripoti zinasema kwamba wanawake wengi ambao wana miaka 30 kwenda juu wamekuwa na machaguzi tofauti kabisa na wanawake ambao wana miaka 30 kushuka chini, na hii ni kwa sababu ya ukomao wa akili uliokuwepo kati ya wanaume, kati ya wanawake wenye age hiyo kwenda juu na wanawake wenye age hiyo kushuka chini. Wanawake wenye age ya kushuka chini wamekuwa wakizingatia vitu ambavyo kiuhalisia wataalamu wa mambo wanasema ni unnecessary, lakini hawa wa kwenda juu wamekuwa wakizingatia vitu ambavyo vinahitajika pengine katika maisha. I don't know hii imekaa vipi kitaalamu, pengine tu ni jinsi ambavyo mitazamo inakuwa kulingana na kipindi fulani. Ukiwa kwenye age fulani unaona kwamba maisha yanatakiwa kwenda hivi, then ukichange unatakiwa kuona kwamba vitu vinabadilika, so unahitaji hiki na hiki. Ni swala needs and wants, au vipi? Info package ndo hapa. Mimi ni Godwise, niite Hustler Kivutio.